Na leo niko mtaani kwa ajili ya kukusanya maoni mbalimbali kwa wakazi wa Korogwe maeneo ya Kilole kuhusu uchaguzi ujao wa mwezi wa 10, na tunaenda kuzungumza kwa hoji kuhusu upande wa diwani au madiwani ambao wamepitishwa kwenda kugombea uchaguzi wa mwezi wa 10 mwaka huu. Niko na wadau hapa, tusikize mawili matatu kutoka kwa maoni yao. Habari yako?
Wakija.
Salama kabisa.
Salama.
Kwa jina unajulikana?
Da, mwanangu, kwa jina langu Ntalifazila. Tutaongea mambo mengine.
Sana Emmanuel ni mkazi wa hapa hapa Korogwe maeneo ya Kilole.
Mimi ni mkazi hapa hapa Korogwe.
Wewe kama mkazi wa Korogwe na Kilole, na unaishi Kilole, umeyasikia majina ya au jina la mbunge ambaye limepitishwa kwenda kugombea?
Da, jina la bunge, nashukuru Mungu, mbunge ni wa hapa hapa. Tunashukuru kwa sababu tunamuona kama kijana wetu, tunaweza kupata maendeleo kutoka kwake.
Kwa hiyo baada ya kuiona ile jina ambalo limepitishwa umeichukuliaje? Umeridhia au bado kuridhia?
Da, kwa ule jamaa, kwa mbunge, mimi nimeridhia pale pale tumepata jembe, labda aje abadilike baadaye.
Sawa, na kwenye upande wa diwani
Da, hapo kwa madiwani hapo ndo tumechemka kwa kata yetu ya Kilole.
una kipi cha kusema kwenye kuhusu diwani?
Da, mwanangu, unajua kuhusu madiwani hawa Kilole hawa? Eh bwana, tunapiga mfano kama mara ya kwanza alivyotukuta mwanangu. Mwanangu, unajua nini? Pale mtaa wakati mara ya kwanza ile tulidanganywa na pikipiki. Sawa. Mapikipiki yakaletwa pale, diwani wakadanganya kipindi cha Toma na Isi. Akawani wa vijana walidanganywa pale mtaa na hizi shilingi 200 200. Ndani ya miaka 5 mwanangu tumeteseka, ni hatujui hata nini cha kufanya, ni hata mtaa wetu hauna maendeleo, viwanja vya mpira hatuna. Yaani mazingira wewe mwenyewe unadhani unaelewa. Hapa tuko tu hapa ili camp hapa tunaishi hapa, tumekuwa tumebarizi, hata kazi zenyewe ajira hamna ni mwanangu. Yaani lakini afadhali mtu ambaye wa hapa hapa mtaani kwetu, mfano tunamchagua mbunge tunamchagua diwani wa hapa hapa kwetu. Bado kidogo tunaweza kumbana hata usiku, kwa sababu anayelala na mgonjwa ndiye anayemjua mgonjwa anaumwaje, kuliko mtu anatoka mtaani tu kwa anakuja tunaambiwa huyu ni diwani, hatumjui kaanzia wapi. Sisi tunaona kama ni yale yale hata tukuta kama mwaka juzi. Afadhali tuangalie tu hata mtu mwingine, tuchukue kijana wa hapa hapa kwetu mpya yani.
Kwa nataka kusema kwamba kumbe diwani aliyepitishwa sio mkazi wa hapa, na tuseme kwamba yani kwamba ukoo wake haupo maeneo ya Korogwe.
Swala la kwanza ni Mtanzania mwenzetu hatukatai, ila kwa hapa mimi kwa uzoefu wangu nilivyokaa hapa kwa muda mrefu, mimi naona tu ni yale yale yatatokea, kwa sababu mfano tukitoka pale, tukitoka hapa mfano tunacheki mtoto mfano kama mfano unaishi hapa brother, nikupe mfano ulioko hai. Mfano unaishi hapa Korogwe, si ndio hivyo? Unaishi hapa hapa mtaani kwetu. Wewe tunakujua ni mtoto wa fulani, maisha yako yametoka vipi? Hapa unajua kuna maji, hamna maji. Hata kama uko mbali, lakini hapa tunajua uko maji. Lakini tunakuona tu ndo papo, alafu leo unajua siku hizi watu wanaungwa na shilingi 200. Unaweza ukashangaa pale kesho kutwa kanunua wazazi wake, lakini muda wote tulioka hatujai kumuona. Yaani wamechukulia kama huu mtaa wetu ni shimo la taka ni mwanangu. Unaletewa tu mtu unaambiwa ni wa hapa hapa, lakini sio hivyo mwanangu.
Kwa hiyo hamjalizia kwa
Yaani kwa mimi binafsi yangu sijaridhia. Yaani hao wajumbe walichotufanyia sicho. Watuletee watu hapa hapa. Hatukatai, watuletee madiwani wa hapa hapa kwetu, yaani wazaliwa hapa. Kwani wa mama zetu hapa si wanajua? Wanajua watoto wao hapa hapa.
sawa sawa.
Eh, ndugu yangu, hilo tu ndugu mheshimiwa.
Basi mimi nashukuru kwa muda wako.
Haina noma brother, ngoja tupambane na maisha.
Sasa nahisi umesikia maoni ya wakazi wa Korogwe maeneo ya Kilole.